Yes, bwana Kyla Mary pamoja na mtazamaji moja kwa moja nawapeleka 255 front page, ukurasa wa mbele, kibongobongo, ardhi ya mama Kizimkazi, TZ.
Mhm. Yes. Yes. Mhm. Yes. Yes. Yes.
What's going on? By the way, you have a good news kutoka Baraza la Sanaa Tanzania, BASATA.
Mm. BASATA, okay.
Yeah.
Okay. Wana nini le?
BASATA ya sasa sio kama ya zamani, BASATA ya leo imesonga mbele.
Sio ngoma ya zamani, BASATA ya leo inasonga mbele. Okay.
Bwana, good news ni kwamba
Mm.
BASATA wametoa nafasi ya wadau wa sanaa especially kwenye muziki na kwenye kila aina ya sanaa kutoa maoni yao juu ya tozo ambazo zimewekwa.
Okay. Okay. Mm.
Unajua kuna tozo za BASATA, sijui mambo ya kutaka kulipia vibali vya show, mambo sijui ya kutaka kulipia zile faini, mambo sijui ya kutaka kulipia msanii akiwa ametoka nje kuja Tanzania maybe kuperform na vitu vingine.
Okay. Okay. Mhm. Okay.
Kuna vibali vingi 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 vingi. Sasa kuna gharama mpya ambazo zimetengenezwa
Okay. Mm.
hizo za tozo kwa ajili ya wadau watu wa sanaa ambao wanafanya sanaa, na BASATA wametoa wigo wa watu kushiriki kutoa maoni yao kuhusiana na hizo tozo ambazo zimewekwa, wao wanaonaje?
Okay. Mm. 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 Okay, that's nice.
Umenielewa eh?
That's nice.
Wameshusha, inasemekana ni imeshushwa, inasemekana
Mm. Mm.
before ilikuwa msanii kutoka nje kama anakuja Tanzania kuperform lazima akate kibali alipe 1.5.
Mm. Mm. Mm.
Inasemekana.
We 1.5.
I'm not really sure, ila inasemekana hivyo alipe 1.5.
Mm.
Kwa sasa imeshushwa ile, kwa wadau wana maoni gani baada ya BASATA kuamua kushusha hizo tozo?
Okay. Imeshuka. Okay, that's nice. That's nice. Okay, sawa.
Mambo ya faini sasa hivi labda ukikosea kama utakuwa ulipe milioni 3 sasa kidogo imeshuka.
Mm. Imeshuka kidogo.
Lakini sasa si ndio, sio watu wapate watumie nafasi kufanya makosa.
That's nice. Wataweka milioni 6.
Wataweka milioni 6 watafanya BASATA tena warudi tena huko kwenye milioni 3 milioni 3 hivyo.
Waidabo.
So wamepokea maoni gani kutoka kwa wadau wa sanaa baada ya kuweka hizo tozo ku?
Okay. Okay, sawa.
Kanuni ya sasa hivi inasema msanii yoyote anayeingia ndani ya Tanzania kufanya kazi hapa Tanzania ya sanaa ni lazima alipie. Sasa yule wa Jumuiya ya Afrika Mashariki alipie milioni 1 na yule ambaye anatoka nje ya Jumuiya ya Afrika Mashariki alipie milioni 1.5. Huu ni msanii peke yake. Lakini haisemi kwamba labda kundi linakuja. Let's say kwamba kundi la kwaya linaingia nchini Tanzania kutoka Burundi, au Koffi Olomide anaingia na madansa hapa 20. Anakuja pale. Lakini kanuni inasema kila kichwa milioni 1, kwa sababu labda Koffi Olomide labda anatoka ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Sasa tutasema lakini kama mtu analeta watu 20 kwa milioni 1 na atafanya biashara gani? Kwamba sasa kundi linapotoka nje ya nchi kuingia Tanzania, hawa tuwachaji dola 500 kama kundi. Lakini kama msanii kutoka ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, yeye kama yeye tumesema huyu atoe 300,000. Lakini yule anayetoka kwenye nchi zingine kama msanii anaingia hapa ndani atoe 500,000. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba wale wanaofanya biashara ya entertainment, ya sanaa na burudani hapa nchini Tanzania, makampuni mbalimbali yalete wasanii wengi sana kuja kufanya kazi nchini Tanzania. Tuweke mazingira wezeshi, tusiwe kikwazo. Kuna watu wanaoleta ma DJ kila weekend. Unaleta DJ moja kutoka South Africa, basi atataka milioni 1.5. Haujafanya chochote, utaleta DJ moja, lakini sio unataka ulete ma DJ wengi uwezavyo. Kwa ndio matozo hizo zimeshuka. Lakini pia eneo jingine ambalo lilikuwa na watu malalamiko yako mengi ni wamiliki wa kumbi ambazo zinaisha kazi za sanaa, burudani na sherehe, kwa sababu lazima zisajiliwe BASATA, lakini pia tozo zake zilikuwa ziko juu. Na zenyewe tumesema hebu zipungue. Zile kumbi zilizoko kwenye majiji, miji, mijini, miji midogo zitoe 300,000. Yaani hiyo 300,000 ni kwa mwaka, kumbuka. Lakini pia zile zilizoko kwenye halmashauri zitoe 200,000. Lakini viwango vya sasa vilikuwa vinakwenda mpaka 700,000. Sasa unakuta hakuna uhalisia. Kumbuka pia hawa watu wa biashara hawa pia wana tozo nyingi. TRA wanalipa, sijui zimamoto wanalipa, sijui wapi wanalipa. Sasa kuna utitiri mkubwa. Lakini tukiwa na kanuni na viwango wezeshi kama sisi Baraza la Sanaa Taifa, tutachochea biashara ya burudani na hasa wale wamiliki wa kumbi iweze kufanyika. Na haya tunapendekeza maoni yetu, nao watoe maoni yao, wale wanaofanya biashara za kumbi, kwamba sisi tunaona kwamba viwango hivi vishuke ili Watanzania wengi wafungue kumbi nyingi, lakini pia wasione kwamba Baraza la Sanaa Taifa ni kikwazo katika ile tozo yao kwamba iko juu sana, iwe na uhalisia. Kwa hiyo ni eneo ambalo pia tumeliangalia vizuri kabisa. Lakini pia nirudi kule kwa wasanii wale wa kutoka nje ya nchi, pia tumeangalia wale wanaokuja nchini Tanzania kwa ajili ya elimu.
Labda hapa tuna taasisi zinawaleta za elimu, zinawaleta wasanii kutoka nje kuja, lakini kuna wengine wanakuja kwenye matamasha kutoka nje ya nchi, yani haji kufanya biashara. Tunaangalia mkataba wake kweli. Je, kama amekuja kufanya biashara na atalipa pesa nyingi, Baraza la Sanaa Taifa nasema hapa bwana unatakiwa kuna sisi kutulipa. Lakini kama anakuja kwa ajili ya education, for educational purpose, huyu msanii kutoka nje ya nchi tunasema hakuna tozo. Tunapendekeza tozo yake iwe zero kabisa. Mabadiliko ya tozo ni mengi, tunahitaji Watanzania watoe maoni. Lakini pia kuna moja ambalo kidogo tumeona tumeliongeza kidogo gharama yake. Tuna wasanii ambao ni wa kutoka nje ya nchi lakini wana vibali halali vya kuishi nchini Tanzania na wao ni wasanii na wanataka kufanya kazi za sanaa. Sasa hawa gharama yao imepanda. Lengo letu pia ni kulinda soko la wasanii wetu wa ndani. Kwa hiyo kama kuna wasanii wana vibali halali wa kutoka nje ya nchi, wana vibali halali vya kuishi nchini Tanzania, hawa ada yao imepanda kutoka 50,000 mpaka $100. Kwa hiyo kuanzia sasa wasanii kuanzia Januari tunasema, amini kuanzia Julai, tunapendekeza kwamba wasanii wa kutoka nje ya nchi wanaoishi nchini Tanzania kihalali, vibali vya Baraza la Sanaa la Taifa vya wao kufanya kazi ndani ya nchi ya Tanzania itakuwa ni $100. Kwa hiyo hilo tumeona limepanda kidogo, lakini lengo letu pia kuweza kulinda maslahi ya wasanii wetu wa nchini Tanzania. Kwa hiyo zipo hizo, kwa hiyo watu wajitokeze, waingie pale kwenye website yetu, kanuni ziko pale, lakini pia wahakikishe kwamba wasipitwe na hili jambo linapoanza mwezi Julai, basi kusiwe na manunguniko kwamba bana ambapo ilikuwa hivi ilikuwa hivi, kwa sababu lengo letu kama Baraza la Sanaa Taifa ni kufanya transformation kubwa ya Baraza la Sanaa Taifa, lakini kuchochea maendeleo ya sanaa nchini Tanzania.
Yes, safi sana. Congratulations Baraza la Sanaa Tanzania BASATA.
Po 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 po.
Unajua bana, hii ilikuwa inaumiza sana wasanii. Mfano, unakuta msanii alikuwa anatoka nje anakuja Tanzania kwa ajili maybe ya kutaka kufanya collab na Diamond au kuja kuchukua biti.
Sana sana. Msanii wa Tanzania, okay?
Unakuta sasa mtu anatozwa wakati hajaja kufanya show. Si umeelewa eh?
Imagine.
Kwa hiyo sasa hivi wanachokitaka
Ah, yani ilikuwa ni kwamba hata kama sio show.
kama msanii umetoka kule unakuja kufanya kazi za kisanaa, unatakiwa ulipie.
Ah! Kazi imetoka haijatoka, sio shida zao.
Unatakiwa ulipie as long as unakuja huko kwa ajili ya kufanya kazi ya kisanaa. Unatakiwa ulipie na uwe na kibali.
Ah.
Si umeelewa?
Ah, okay.
Sasa huo utaratibu sasa hivi umekuwa tofauti kidogo. Kikubwa ni kwamba sasa hivi bwana BASATA wanataka taarifa. Bwana mimi Kizz Daniel nakuja Tanzania kwa ajili ya kutengeneza beat na S2 Keys, kwa ajili ya kuingiza vocal, kwa ajili ya kukutana na Diamond kufanya kikao kuzungumzia kuhusiana na masuala ya muziki na vitu vingine. Kwa wanaangalia unakuja kufanya kitu gani.
Okay.
Umeelewa? So kuna vitu ambavyo gharama zimeondolewa kabisa, yani ni free kama umekuja sijui kutengeneza beat, umekuja labda kukutana na Diamond mna mazungumzo ya kazi na nini.
Yeah.
Hivyo ni vitu ambavyo sasa hivi you can just do it for free.
Yeah, na in fact walichelewa kwa sababu mwisho wa siku hivi vitu vinavyokuja kutoka kwenye level ya kimataifa watengeneze uhuru ambao mtu kusiwe na ugumu. Unajua hata leo hii wewe ukija kusikia kwamba sehemu fulani kwenda kufanya kazi kuna ugumu, kuna namna tu, kwani hichi kitu siwezi nikakipata sehemu nyingine? Mtu anahama anaenda sehemu nyingine. That's nice. Kudos to BASATA.
Yes, kabisa kabisa.
Sisi kama Baraza la Sanaa Taifa siku mbili zilizopita tulitoa tozo mpya, mapendekezo ya tozo mpya ili Watanzania watoe maoni. Tumekusanya maoni kutoka kwa wadau mbalimbali, wale ambao tunasema kutoka kwenye mashirikisho ya sanaa, kutoka kwenye baraza, bodi ya BASATA, kutoka management, kutoka kwa. Lakini sasa kama kuna msanii ameachwa, hakutoa mawazo yake, kama kuna mdau wa sanaa, mfanya biashara ya sekta ya burudani hakutoa mawazo yake, umma utoe mawazo yake, maoni yake. Lengo ni nini? Kwamba watu tunapoanza kutumia tozo hizi mwezi Julai, watu wasihamaki. Sema Baraza la Sanaa Taifa lilitoa muda watu waweze kutoa maoni, lakini maoni yameanza kupokelewa kwa kasi, lakini walio wengi watu wanafurahi, viwango vya tozo tozo nyingi zimeshuka. Na kwa nini tunashusha hizi tozo kama Baraza la Sanaa Taifa? Tunaangalia uhalisia wake, lakini pia sisi ndio tunaangalia na tunasimamia sekta nzima. Tunaona namna gani Watanzania wafanyabiashara wana struggle kulipa hivi viwango, vingine vilikuwa viko juu sana, lakini pia kuna tozo zingine ambazo tunaziona hazijakaa katika kuendeleza sanaa au za kumsupport msanii ili aweze kuendelea kufanya kazi yake ya sanaa. Tunaona kama zinamstopisha, yani zinamsimamisha. Na kama unavyojua falsafa yetu ya Baraza la Sanaa Taifa sasa hivi ni kuwa wawezeshaji zaidi, na sisi sio wadhibiti.
Tunataka tuwe wawezeshaji kuhakikisha kwamba mazingira yamewekwa sawa, na hii ndio falsafa ya serikali ya awamu ya sita. Tuwe na mazingira wezeshi ili tuweze kufanya kazi vizuri. Lakini falsafa yetu kubwa pia ni kuwa karibu na wasanii wetu. Baraza la Sanaa la Taifa linawasimamia wasanii. Sasa wasanii ndiyo partner wetu nambari moja, ambao wanatakiwa wakiamini chombo chao, wakishakiamini chombo chao itakuwa ni kazi nzuri kufanya kazi katika mazingira wezeshi kabisa. Labda nitoe mfano tu kwa tozo ambazo tunapendekeza, tunasema haya ni maoni, sio final. Yaani sio ni watu watoe maoni. Kwa mfano kuna tozo za wasanii kwenda nje ya nchi, walikuwa wanalipia vibali 50,000. Sasa hapa tulikuwa tunapata vikundi vingi kutoka vijijini ambavyo vinakwenda kucheza ngoma huko, 50,000 ndo akwende aende nje. Lakini tunasema msanii, unajua kwa msanii ni profession. Yani ni kazi maalum ambayo umepata. Lakini mtu anaangalia kwamba hivi kama mtu ni mwanasheria au mimi kama mimi ni mtaaluma au mimi ni mtumishi wa umma, ninaomba kibali kwenda nje ya nchi, napewa na serikali yangu kibali bure kabisa. Sasa kwa nini msanii atozwe fedha kama hii? Kwa tunaona kanuni kama hii, tunataka tuombe msanii ajisikie huru kwamba lakini kibali sisi atupe taarifa, tunataka data. Asiende tu, lakini tunataka atupe data, lakini sio lazima alipie kibali.
Refresh.